Umeshuhudia mapambano lakini umepata nafasi ya kuchezesha pambano la main card kati ya Ibrahim Class na bondia kutokea China. Kulikuwa na ugumu wa namna gani?
Hamna ugumu, mechi kawaida kama kawaida na mechi zingine. Kwangu mimi siwezi kusema kwa kuna ugumu kwa sababu mimi nikachezesha mechi na nimeona mechi ilikuwa nzuri na amecheza vizuri. Lakini tusema kwa mabondia wanaekuwa wadogo, referee inabidi kuwa makini sana kwa sababu wanakuwa na rough punch sana. Rough punch ambazo wanapigia uchogoni inaweza kumpelekea bondia ulemavu wa maisha. Sasa ndio maana mimi huwa nakuwa makini sana kwa rough punch hizo za under belt na mgongoni, huwa nakuwa makini sana. Sipendi kabisa na siwezi kukubali. Ukifanya ujinga huo mimi naweza hata kumaliza pambano.
Kuna watu wanasema Pendo ni bingwa wa kukata watu max unapofanya makosa.
Ukifanya makosa nini maana yake? Kwa sababu pale kwenye ringi huwezi kumchapa fimbo useme ndo ataacha kufanya foul. Foul fimbo ya pale ni kukata max. Ukishamkata max bondia atakuwa makini na atacheza vizuri. Kwa sababu anamchezea mwenzio rafu, lazima referee uwe makini.
Kipi ambacho ulikiona kwa bondia yule Mchina?
Ni mzuri, ni bondia ambaye ana skills. Basi.
Pambano la Majiha na Bongani unalizungumziaje?
Pambano ni nzuri, ilikuwa la kata na shoka, tumefurahi. Mimi mwenyewe kama mshabiki wa Majiha na mshabiki wa na kama Mtanzania, nimefurahi Majiha alicheza vizuri, katuonyesha upinzani, kafanya upinzani mzuri. Tumeenjoy, mechi ilikuwa nzuri.
Pendo, kuna wakati kipindi Majiha anapigana nilikuwa nakuona kama unatikisika hivi. Ni nini ambacho kilikuwa kinakuja akilini mwako?
Majiha kwanza ifahamike, Majiha ni opponent wangu. Ni wanasema sparring partner. Majiha ndo mimi wakati napigana ngumi kwa nacheza na Majiha. Majiha ndo kwa sparring partner wangu. Kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa namjua, ni mtu ambaye nilikuwa nalia kila siku kwa nini apewe mechi. So nimemwona amepewa mechi mbili hizi kubwa zote, amecheza amefanya vizuri, nilikuwa nafurahi.
Ameshinda mkanda wa WBC. Hii unadhani inamuongeza kiasi gani, inamfanya kuwa mkubwa kiasi gani?
Anawezidi kuwa mkubwa na atazidi kuwa mkubwa kwa sababu Majiha ni bondia ambaye anasikiliza na imani atafikia pale ambapo, kwa sababu tulikuwa tunatamani. Zamani tulikuwa tunakosa wadhamini. Leo tumpata wadhamini, tunafurahi na ninamwambia Majiha aweke discipline kwa kocha ili aweze kufika anapotaka.
Kwa mara ya kwanza mkanda unapigana Tanzania, unadhani unaongeza thamani ya ngumi kiasi gani kwa?
Imenyanyua, imezidi kunyanyua ngumi kwenda juu kwa sababu kama WBC na tunamuona Mr. Auchi mwenyewe kaja hapa, sijui ndio yeye mwenyewe au ni msaidizi wake, kitu tunaona yani wametoka walikotoka mpaka wamekuja hapa kwa sababu kusimamia huu mkanda. We have to say thanks God for everything, sababu bila yeye Mwenyezi Mungu sisi hatungeweza kufika hapa.
Tumeona Bongani analalamika, anasema hakufanyiwa fair raundi 12 tumeisha raundi 10, lakini pia anaamini majaji hawakuwa upande wake kwenye point.
Sasa wewe majaji watakuja upande wako kwenye point wakati wewe mwenyewe ushawishi majaji. Wewe utakuwa upande wangu wakati nimecheza vibaya? Si lazima utakuwa kwa upande mtu ambaye anacheza vizuri. That's why majaji amefanya vizuri.
Kwenye upande wa raundi.
Round mimi sijui kwa sababu ubingwa unaanza round 10 mpaka 12. Kwa hiyo huwezi kumpangia boss achezeshe round gani. Boss ndo kasema 10 round. Sasa yeye anataka 12 round. Mimi siwezi kuongelea kwa sababu kwanza mimi sikuwepo nini. Yaani hiyo ni sababu alikuwa anatafuta kama angeweza kupiga, kwa sababu alivyoambiwa 10 round kwa kile alichokuwa amekificha kwa round ya mwisho angekifanya pale, ameshindwa kufanya. Sasa si wa Tanzania tu sio tunaangalia angalia watu wanalalamika. Kwanza mabondia kulalamika ni kawaida yetu. Asante.
Shukrani.
Karibu.